Kuna matatizo gani?
Unafurahia wewe mimi hali ya kukosa mtoto?
Yaani kusema kweli kaka, mimi najisikia huzuni na najisikia uchungu, na ndio maana nahangaika na mimi kwenye swala lako hilo hilo. Yaani inanipa na mimi mawazo tena sana kaka.
Ikitokea sisi tumekufa, ina maana kwamba hatutoacha hata alama yoyote. Ni vyema au vizuri kama hata ungekuwa na uzazi basi, mdogo wangu. Ningeruhusu uolewe ukaenda ukazae kwenye familia yako. Hata kama watoto ingekuwa sio mali yetu, lakini ile kuzaa tu ingenisaidia hata mimi kupata faraja kwenye maisha yangu, Mariam.
Kaka, unapoongea hivyo kwanza unaongea maneno ni makali sana. Na ni maneno ambayo ni machungu, yananikumbusha uchungu wangu ambao nilicheza huko shule kizazi kikatolewa. Kwani unaongea maneno hayo kaka? Na mimi natamani kuwa na watoto, na natamani kuona kakaangu huo na watoto. Sio kwamba mimi hii hali naipenda. Siipendi hii hali.
Mariam, Mariam, wewe ndo msaada wangu pekee uliobakia kwa sasa. Wewe ndo umeshika adhima ya familia yetu sasa hivi, Mariam. Mariam, wewe ndo mwenye power kuamua maamuzi haya. Tafadhali Mariam, nakuomba usinikatalie ombi langu tafadhali. Usinikatalie ombi langu mdogo wangu.
Ombi gani kaka? Niweke wazi niweze kuelewa.
Mariam, mganga amesema kwamba ili niweze kurudisha kizazi changu na niwe na nguvu ya kumpa mwanamke ujauzito, kila nilio ni tembee na wewe kimapenzi, Mariam.
Hivi una akili kweli? Nakuuliza, una akili kweli? Naomba usiniongelee mimi mambo yako hayo. Na sitaki kusikia kabisa.
Sikiza mdogo wangu. Itakuwa siri yetu mimi na wewe, nisaidie mimi kakako.
Hivi una akili timamu kweli wewe? Mimi siwezi kufanya ujinga huo hata siku moja. Siwezi kufanya huo ujinga hata siku moja.
Ina maana unapenda mimi niteseke hadi?
Yaani kaka, mimi siwezi kufanya kitu kama hicho. Tumelelewa katika mazingira ya dini. Yaani mimi nifanye mapenzi na wewe?
Anajua.
Sitaki huo ujinga na sitaki kusikia.
Lakini Mariam, nikwambia toka mapema kabisa kwamba hiki ambacho unaniambia mimi ni upumbavu na ujinga. Ona sasa matatizo ambayo unasababisha mimi. Yaani badala ya kwenda kunipa msaada unakwenda kuniongezea matatizo. Sielewana mdogo wangu. Yaani imekuwa ni ugomvi matatizo kwa sababu ya upumbavu wako. Yaani hiki ndicho mimi niko sikitaki. Na kwenda kukosa watoto na kwenda pia kukosa hadi mdogo wangu. Mimi ndo maana nataka kudili na watu maskini bwana.
Wewe bwana, tuheshimiane bwana. Unavyoongea hapa jua kabisa unaongea na mtu mzima, kwa hiyo ongea kwa hekima na adabu. Sio unaongea ongea tu ili mradi, umesikia wewe? Tuheshimiane bwana. Mimi tatizo langu liko wapi hapo?
Tatizo lako wewe kulifanya mimi kwa mganga wako.
Mimi
Eti anambia mara oh, tembea mdogo wako. Wewe ungeweza. Yaani mimi nitembee na mdogo wangu. Wewe ungeweza.
watu kama nyinyi ndio maana sometimes mnakufuata kiumaskini kabisa kabisa kabisa. Sasa tatizo hapo liko wapi hapo? Yaani wewe na ndugu yako kusaidiana, nyinyi ndugu mnasaidiana azie ndugu kwamba ndugu wewe una tatizo, huyu huku yuko vizuri mwanamke. Kitendo tu cha kuingiza na kutoa, yaani ule ndio msaada uliobaki ule. Na wewe ungefanya ule msaada mngepata watoto hivi. Mimi namwamini yule mganga wangu mimi.
Tatizo lenu maskini nyinyi mmekaa kufikiria fikiria waganga tu. Baadaye mfanye vitu vingine, angalia sasa jinsi ulivyo. Yaani inaonekana wazi kabisa hata wewe ulivyo ni mganga au wakala wake. Yaani unakaa kama dalali wa waganga.
Wewe bwana, tuheshimiane bwana.
Upumbavu mnafanya bwana.
Mimi nimekupa ushauri. Ndugu yako ndo anatakiwa afanye hitimisho la huo ushauri wangu. Yaani wewe ulibidi umwambie dada yako, bwana dada, wewe nipe niweke tu kidogo. Ungeweka tu pale, mbona mngeleta mvua ya watoto hapa?
Sikia. Nenda kamwambie mganga wako. Sitaki tena kusikia wala kuambiwa chochote kuhusu ujinga wenu. Sitembei na mdogo wangu, sifanyi chochote chochote. Kama ni watoto Mungu atanipa, lakini sio kwa njia za kishirikina. Wewe mpumbavu nini wewe?
Hebu wewe, hebu nisikilize wewe. Kwanza waganga wanalipa kodi TRA. Wewe una uwezo wa kulipa kodi? Tunalipa kodi TRA na waganga wetu, ndio maana tunawatibia watu vizuri. Huyu angefuata masharti. Dada yake mimi namlaumu dada yake. Angekubali tu dada yake aweke tu. Ya. Angeleta neema watoto. Kampa urefu kamnyima akili. Mungu ana mambo.
Nini bwana? Na yule sasa kwa staili ile ndio dada yake hawezi kuongea naye. Mimi nimetoka zangu huku ndio vitu vyangu na madawa yangu. Siumize kichwa. Nafika tu mlangoni dirishani kwake pale. Kwa dirisha yake, mlangoni kwake. Au nachukua kinyuzi chake cha nguo yake ya ndani. Akiniona tu mwenyewe anaanza kulegea. Kaka, niambie kaka yangu. Nimekuja nimekuletea mwenyewe leo. Anageuka geuka huku, mimi namwangalia mwangalia pale, simchukui timing na naweka. Au nikiona huku kote kuna nguvu nguvu nyingi, naenda kwa Masai tu nige ugoro shilingi 2000. Namjazia tu kwenye bia lolote, ya, dada kunywa ile gida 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 namhesabia.
Mama, shikamoo. Salama za hapa. Pole na kazi. Samani, Fatuma nimemkuta. Fatuma yupo.
Unamtafuta nini Fatuma?
Nisije naye na mazungumzo naye.
Una shida naye gani? Fatuma mwanangu mlimwona hafai. Kibaya zaidi mmemfukuza na ukampa taraka 3. Ukasema hafai, sio mwanamke, hazai. Haya, leo unamfuata Fatuma wa nini?
Na mazungumzo naye kidogo tu.
Mazungumzo ya nini? Mazungumzo ya kuhusu nini? Usitoetoe macho hapa kama jini makata. Mwangalie.
Ni mazungumzo madogo tu.
Ondoka. Nimesema uondoke.